Mungu, gusa roho yangu ili nipate baraka, baraka ulioniandalia, baraka ambayo haina pingamizi, baraka ambayo haina kikwazo, baraka ambayo haina kifungo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, maana unaenda kutembea na huyu mama, unaenda kutembea na huyu ndugu siku ya leo, guse roho yake ili akapate baraka. Baraka zetu zimeandaliwa kwa kiwango cha watoto kila unapewa ukatuwekesee maombi wanaoyaachilia ukawarudishie, warudishie Baba, wayapokee kwa jina la Yesu. Vile wanaenda kukutana wakiwa manabii watano, kile wanaenda kuongea siku ya leo tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Hawana uwezo wa kututesa miaka mingi, wametuhangaisha miaka mingi. Tunanena mambo yao badala ya kunena mambo yetu. Tumekemea hiyo spirit siku ya leo, ninainasa katika anga ya Roho Mtakatifu. Hiyo spirit ya kuteta na manabii waliotoweka mahali hapa, nimeikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwanaume aliyenasa akasema ya kwamba kila mara lazima unabii ulioisha, lazima vitu vilivyooza ndizo tunawanenea siku ya leo. Roho tunaikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Haina uwezo wala mamlaka. Majini yanayotuhangaisha hayana uwezo. Roho za ulimwengu zinazotutesa hazitatawala. Ndoto leo za kuhangaisha hazitatawala kwa damu ya Yesu Kristo. Hata nimeomba na kuamini. Upate upate Mfalme Baba Mungu ishiye mbinguni, nakuja mbele zako nikileta wateule wako ambao umeleta siku ya leo mahali hapa. Ninajua mahali hapa hawajaingia kwa sababu yetu sisi, bali wameingia wakiwa na vilio mbalimbali, na ninaomba uweze kuwabariki Mungu wangu. Vita vyovyote ambavyo vinatuandama, tunaomba uweze kusiondoa. Laana zozote zilizotabiriwa na manabii mahali hapa siku ya leo tunazikemea na kuzifunga kwa damu zikapate kushindwa. Vile wanaenda kukutana hao manabii watano, kile wanaenda kukaa wakiongea, ndivyo tunaachilia upanga juu ya maisha yao, ya kwamba hawana uwezo wa kuharibu nyota zetu, hawana uwezo wa kuharibu baraka ambazo tumeandaa. Tumeziandaa kwa miaka mingi, na umesema kile umebariki hakuna yule atakayetoa. Sasa tunaomba hizo baraka tusipokee kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba hizo ndoa tusipokee kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba hao watoto tuwapokee kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba hizo kazi tusipokee kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakemea nguvu za wachawi, tunakemea nguvu za waganga, tunakemea nguvu za mapepo, tunakemea nguvu za majini kwa damu ya Yesu na zikapate kushindwa. Roho za kujibadilisha tunaziharibu kwa damu ya Yesu na zikapate kushindwa. Siku ya leo naenda kusimama nasi ututetee Baba yangu, tumefika mwisho, tuonyeshe njia, tuko ndani ya giza, tupe nuru Baba, utuongoze, maana peke yetu hatuwezi. Tukitembea peke yetu hatutaweza. Tumekualika unene nasi, tufungulisie baraka Mungu wangu. Nyumba ambazo zinatabiriwa kufungwa hazitafungwa Jehova, bali unaenda kufunguliza wadhamini watakaosimama ili tupokee hizo fedha. Nao malandlord wanapokuja, tunatuma roho wa confusion ndani yao mpaka siku ile utatuma mdhamini wako Jehova. Hizo mapepo za kuinuka na kuaibishwa, kuvuliwa uchi mbele za watu, tunazikemea kwa damu zile zikapate kushindwa. Siku ya leo vile